Rasmi jengo hili. Tukio hili la uzinduzi wa madarasa 10 ya skuli ya msingi Ngombeni yaliyojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ufadhili wa mkopo nafuu wa Uviko 19 kupitia Shirika la Fedha Duniani IMF limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tarehe 28 mwezi wa 7 2022. Lakini kuna madarasa mengine matano ambayo yanajengwa pale juu.
Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitumie muda mfupi sana kusoma taarifa fupi sana, lakini kuna taarifa kamili ambayo nitampa msaidizi wako kwa ajili ya hatua nyingine. Mheshimiwa Rais, ni moja ya madarasa tuliopewa baada ya kuingia mkataba na Wizara ya Elimu. Hapa tulipo tuna madarasa 10 na haya matano yalikuwa ni madarasa ya tuseme madarasa ya mfano baada ya kupewa operesheni hii. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia, operesheni hii ni operesheni maalum na tulifanyia kwa wakati maalum, lakini kwa viwango vinavyotakiwa na kwa muda mwafaka. Mheshimiwa, kikosi cha Valantia kiliingia mkataba na Wizara ya Elimu kujenga shule 34 zenye jumla ya idadi ya madarasa 143. Kwa ufafanuzi mdogo ni kwamba shule za maandalizi ni shule 8 zenye madarasa 28, shule za msingi 18 zenye jumla ya madarasa 79 na shule za sekondari 8 zenye jumla ya madarasa 36. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Elimu ilituingizia fedha jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 913 laki 6 na 99 elfu, na mkataba ulitaja kila darasa kuwa tujenge kwa milioni 25, lakini kutokana na operesheni hii kila darasa tumejenga kwa milioni 22 na laki 5 36 elfu. Kwa hivyo kikosi kimeweza kutunza au kubakia na kila darasa kwa shilingi milioni 2 laki 4 na 63 739. Aidha, Mheshimiwa, kikosi kilazimika kujenga majengo ya ziada kwa sababu kama tunavyojua operation yoyote kwamba situation ndio itakao determine ni ujenzi wa aina gani. Tulipewa madarasa hayo, lakini baada ya kwenda sehemu kwenye actual ground tukakuta kwamba kuna baadhi ya sehemu hata shule hakuna kabisa, kuna mapori tu. Lakini sasa baada ya kujenga madarasa tutakiwa tujenge, ina maana tukijenga madarasa tuna maana kusingekuwa na ofisi za walimu wala vyoo, inakuwa ile dhima ya kuwa na shule kamilifu itakuwa haijakamilika. Kwa hivyo fedha zile zile ambazo tumebakisha kwenye ujenzi wa madarasa mengine tumetumia kujenga majengo ya ziada, majengo ofisi jumla 8 na vyoo 5 na choo zimebaki 8. Kwa hivyo Mheshimiwa, kama tulivyosema, wakati mwingine vitu viongeze, kwa sababu unaweza ukajenga madarasa lakini mvua ikinyesha, na maana walimu sehemu za kupumzika hakuna. Sasa hayo majengo tunayojenga hayapo kwenye mkataba wetu, lakini fedha tulikuwa tuko nazo, tukaona hapana, bora tuendelee na ujenzi kwa lengo lile lile la kuleta ubora katika elimu. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa vile vile kwamba muda ni mchache sana, lakini kwenye mafanikio yote kuna changamoto, lakini changamoto zilizopatikana tulitafutia solution yake. Lakini changamoto kubwa ambayo ipo kwa mkoa wa Kusini Pemba ni kwamba geographical situation, kwamba kuna milima na mabonde. Kwa hivyo unakuta shule mfano kama madarasa yale matano kule juu, lakini kuna sehemu nyingine ukenda mbele zaidi unakuta madarasa yako juu sana, lakini lazima tuyajenge kwa sababu ndio nafasi iliyopo. Kwa hivyo tatizo hilo limejitokeza, lakini bado still Tulijitahidi kwa vifaa vyote kwa wakati kwa ajili ya kukamilisha lengo la kusudiwa. Lakini vile vile Mheshimiwa, changamoto nyingine ilikuwa ni swala la upatikanaji wa vifaa vya ujenzi hasa kwa kisiwa cha Pemba. Ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini tulijitahidi kupata vifaa kutoka Zanzibar ama Unguja na vingine kutoka Tanzania bara. Lakini vile vile changamoto nyingine kubwa ambayo ilikuwa inatutatiza mpaka sasa hivi tunaendelea nayo kwa baadhi tu ya shule ni wataalamu wa tarazo, mafundi tarazo pamoja na mashine za kusugua tarazo. Japokuwa madarasa yameshaisha rangi kila kitu tayari, lakini tarazo ndio kumekuwa ni tatizo. Kwa hivyo Mheshimiwa, kama itakupendeza Mheshimiwa, tuko tayari kupatiwa kazi nyingine za ujenzi kwa lengo la kuleta heshima ya serikali yako. Lakini
Yote yashasemwa. Mimi nataka niseme mawili tu. La kwanza, tutaendelea kuwekeza katika elimu. Hakuna taifa lililoendelea bila ya kuwekeza katika elimu. Hilo tunalitambua na tutaendelea kuwekeza katika elimu. Tutawekeza kwenye ujenzi wa skuli mpya za ghorofa, tutawekeza katika ujenzi wa madarasa ya kisasa kama haya, tutawekeza katika kukarabati madarasa ya zamani, na yaona hayo ya zamani hayana hadhi kwa kweli, lazima yakarabatiwe. Lakini kwa maeneo yote ambayo wananchi wameweka nguvu zao kwa kuanza ujenzi, serikali itasaidia kukamilisha ujenzi huo. Kwa hivyo ndugu zangu, nafurahi kukwambieni kwamba vile vile ajira za walimu zimeanza, tutaongeza walimu katika maeneo yote ya nchi. Lakini si ajira tu, hata maslahi ya walimu tumeanza kuyaboresha. Ndugu zangu, la pili, nataka nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kuwapongeza sana kikosi cha KVZ kwa kazi nzuri waliofanya. Toka nimeanza ziara hii na leo ndio siku ya mwisho. Tumeanza Unguja kwa mikoa yake mitatu, tumekwenda na sasa tuko Pemba kwa mikoa miwili, leo tunamaliza. Sehemu zote hizo tumeweka vikosi mbalimbali kufanya kazi hii. Leo ndio mara ya kwanza naiona kazi ya KVZ na nataka niseme nimeridhika sana, kazi nzuri. Hongereni sana, na kama mlivyosema nyinyi wenyewe hamna kampuni, mna vijana na mafundi pamoja na mwelekezi ambayo mmemwajiri ni raia, lakini mmempa mkataba raia, lakini nadhani wakati umefika KVZ iwe na kampuni ya ujenzi. Kwa hivyo ndugu zangu, nisiseme mengi, nimefurahi leo kuwa hapa. Kipekee nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu walimu kwa zawadi nzuri mlionipa. Asanteni sana. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana nyote kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asanteni sana.